What up? Welcome to the Eastside Podcast. Hapa ndio sisi Gariba na Mbogi. Like, subscribe hapo. Msoko aje?
Niko best, niko best.
Kwa fiti?
Yeah, man.
Ndio, hata mimi niko sawa.
Aha.
Tulia tu.
Mm.
Na kitu hapa na pale.
A Thursday polite hapa.
Ka Thursday.
Eh,
Lakini jua pia man.
jua pia imewaka. Nimetoka kwa keja around 7. Yeah, if I'm not wrong, 7, 6:50, between 6:50 na 7 a.m. Nilikuwa nataka kupiga lap hivi nifike Bakala morning.
Hiyo ni morning.
Na nipige shave hapo kidogo. Though kinyozi yangu imepata amelala. Bangali mnalala sana.
6:30.
7 kwa nimeenda, so vile nimefika hapo nikaingia cafeteria hapo, ka hoteli fulani hapo, nikaitisha coffee msee, lakini design imesweat.
7.
Msee akaofa tuko na iced coffee bana, umesweat bro.
Piga ice coffee sasa mzee.
Anza situation nje kwaje?
Juu pia ukikunywa moto, ukikunywa coffee moto na hiyo nini?
Mm. Actually, acha nikwambia kuko kumoto ni humidity.
Oh, humidity ya.
Yeah, ni humidity. Ndio ilikuwa juu. Ilikuwa juu, iko highest sana.
Na sasa hiyo ni 7.
Ni 7 in the morning.
Na sasa hii iko
Sahi
ina isome kitu kama 45 50 huko.
kicheki sahi na tuko kwa keja, hata tuone.
Jumani, nimetoka tu
Iko 43 na humidity 44. How do you measure humidity?
in degrees Celsius.
Ah, ah, we.
Zinapimwa. So, yeah. So nini ni 43? Hiyo jua imewaka mbaya sana.
Mm, yeah, sahi yeah.
Wewe kila msee make sure una keep dehydrated.
Mm.
Kunywa maji ni dehydrated.
Hydrated, hydrated, yeah.
Keep hydrated, usiko dehydrated.
Mm, noma.
Juu maji ni ngori. Juu unajua pia tena kitu kingine ni usipokunywa maji, kidney stones zinataka kwa sababu kunywa maji, ni kukunywa ile maji ya chumvi.
Mm,
But hata better upatange kidney stone lakini usipite msikiti kama hujapiga maji.
mm.
Ukiwa huko nje.
Na unafanya nini nje sahi?
Unajua saa zingine maybe unatafuta job.
Na sahi ndio.
Mzo sasa unajua sometimes ukikaa idle utafikiria sana.
Mm,
But ukiwa na job utakuwa sawa, lakini kama hauna lazima ni Thursday, yes, ni siku nusu.
mm, mm.
Lakini Allah anaweza kuwa job, Muhammad ameamua leo.
So, unatoka tu mapema maofisi wakifungua saa 2 hapo ushafika fanya ambako, so by the time inafika saa 4 wewe unarudi kutulia job, naweza okotwa hapo nje ya haraka fasta sana.
Leo tuka mapema. By the way unaweza anguka kimchezo Tunaweza shtukia tunakimbiza mwili alafu manze inakuwa ni mbaya.
Mm. Yeah, so nimecheki story fulani hapa, madha fulani kwa komanda, Ng'ang'a mwenyewe ya neno.
Ng'ang'a kwa neno evangelist.
So alikuwa na confession yake zile vitu amekuwa akifanya. So amesema yeye ni madha mzee ako na 50s, ya tuseme 50s. Unajua madha ushago wa 50 years anakaa msichana cause kule wanakula indigenous food, wanakula fiti.
50 years.
So yeah, mwangalia naka that hiyo, so ama tuseme 245 to 50. Yeah, so anasema yeye ana masturbate sana na ameolewa, ananyonga mchana, mzee anafanya kazi yake usiku, na alianza hii kitu akiwa class 6.
Ananyoa. Aya, ameolewa. Hata hey, hiyo 1940 something nini reference.
So hiyo ni kitambo sana bana.
Unajua mtu atakanga reference. Reference alikuwa na refer na nini?
Mm, yeah. So concern yangu imebaki pale kwa when unataka kuokoka, right? Inasemeka you have to confess with your mouth, right?
Yeah.
Kwamba mimi fulani fulani leo namkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Nimemkubali Yesu.
So inafaa kwa hivyo, ama sasa ni uende, ama hii ndio inaitwa kutoa ushuhuda, ama ndo what is this where people wanaenda kupeana some of their dark secrets mbele ya watu 'Cause,
Nisamehe dhambi. Oh, oh. Juu by the way unafanya ukiri umemkubali Yesu. Si uconfess.
na kinywa chako. Mi nimekuwa, I used to go to church sana na naonanga tu hata mapasta anasema okay, ni pale service ikiisha, according to ile church nilikuwa naenda, kuna ambaye anataka kumkubali Yesu akuwe mwokozi wa maisha.
Yeah.
Okay, nyosha mkono wako, rudia haya maneno.
But sijaisikia mtu akiambiwa akipewa mic then anaanza kusema vitu the darkest, unless sasa hiyo ni testimony.
Unless ni kipindi.
What is testimony? Testimony ni whereby now you go and testify what God has done to you. Naweza sema nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nanyonga, but after nimempokea niliacha, right?
What God has done to you. By the way, nimeona.
Is it so?
Testimony. Ah, si story ni mambo poa. Hatuwezi kuona tunakuita mtu nini.
No, but yeah, unaweza sema.
Unaweza sema kuna ile yenye inaweza onyesha the change.
But I don't, some secrets tunafaa kwenda nazo.
Kuna ile yenye unaweza sema mimi nilikuwa mgondi but nimechange.
Yeah.
Sasa yes. Huwezi kama mtu ambaye nilikuwa na nyonga.
But kuna
Ah, ya kunyonga sasa hii.
unajua inaweza, the fact that una testify ama una assume I'm your husband and I'm hearing this for the first time kwa church. Do you know hiyo kitu inaweza fanya hata tuachane?
Hiyo mara tutaisha.
Yeah.
Juu
People do bad things and they decide to change na wanajiweka hizo vitu mbaya. Because the moment utazisema, kuna mse, especially for kama huyu mother tusema alikuwa ameolewa na amesema yeah, ameolewa na bwanake yuko. Bwanake akisikia hiyo story, do you think watakuwa fiti?
Hawezi kuwa fiti. Basi sasa unachikia amesema alianza kwa class 6. Na huyu ako saizi 45 to 50 hapo.
Yeah.
Sasa imagine scroll TikTok unapata mademu akisema mi DJ almost day.
But again,
Sasa imagine at
huu mother tuseme mse ako 50s, hiyo time I don't think hizi vitu zilikuwa so common.
I don't know, saizi inataka reference.
Sahi ni trend wasee kunyonga si big deal, but kitambo me growing up sijaiona kitu kama hiyo ama kusikia. Nilikuja kusikia hivi vitu niko high school, unaona, na again kapata sina interest na I know, but since si kitu common so much, umesikia tu the word masturbation na uka find out what it means na uka carry on like nothing, cause si kitu inafanyika.
Ukaendelea tu na nini?
But unajua sahii ni wasee wanaifanya live, wasee wanaifanya daily na watu wako proud kusema mi unyonga mara tatu, mi fanya hivi.
By the way. Sasa unasikia msee anakuwa
Hata ukienda tu kwa kuscroll TikTok, Instagram, utapata tu watu hapo wanasema how to do it correctly. Sasa unashinda
acha hivyo. Kuna boy fulani huyo sijui alikuwa na do nini. Nilimwona Instagram ama TikTok. Anasema nilichunguza nipples hadi nikamwaga. Sasa boy, next thing zinazikuwa mbaya.
Msee.
Sasa ukisikia ni hivyo ni hivyo ni hivyo. Yaani kuna boy fulani wallahi nikipata either TikTok ama Instagram. Anatokea tu kwa screen, anasema tu keep. Nikile
Content ama una ni kweli.
hata sikutaka kufungua akaunti yake. Juu sasa zitaanza kukaa.
Yes, zitakuwa zinakaa yeah.
Nikasema si sitaki huyu msee zianze kukaa.
By the way, vitu zingine naonanga nasema how can I unsee this?
Sasa sitaki ishinde ikawa hapo kwa nini yangu.
Hakuna ile option ya, alafu vitu kama hizo ndo unapatanga, hakuna ile option ya not interested.
So ni nikampita mbio sana. But sasa imagine if kama siku hizi TikTok usiku unapata wase wanaongeshana live.
So
Na wacha kunyongeshana. Kuna msee sijui alikuwa ametoka wapi. Kuna dem white na boy black. Waoneshani sura lakini wanamangana. Iko live. Na wase wanajoin, so unajua vile naendanga hapo wase wanajoin huko. So mimi nashindwa, niko nasikia TikTok, si ilikuwa ukifanya hizi vitu inabana account yako. How come hazibani? Juu either upate mademu wananyongeshana ama huo msee like a week unapata recorded ama akiwa live. So unasikia wasee wanaongea Kiswahili huko.
Oh, a record na post.
Ni sasa unachiki ukiwa live kuna msee alikurecord na screen record. So unapata imepostiwa.
Oh, yes.
Ama saa zingine na scroll napata wako live saa hizi wana mangana live. So ni sura tu wanashana. So inachukua nusu. Unashindwa huyu msee how come hata hizi account hazibani?
What happened to morals? Yeah. There are better things to do. So anyway, going back to hii church, kwa maana mi nafikirianga sometimes kama comedy ama tu ni kutry.
Sana sasa. Oh, hizo ma testimony.
Yeah, sionangi ziki make sense. Cause ukiona testimony zotolewa hapo jo
I think ni actors.
sio za kawaida.
Ni actors. Alafu si unajua normally mimi tuseme Sitaenda hapo mbele kushinda nikiconfess sijui na nini.
Ni yeah. And
Lakini utapata kuna wale watu specific wanajua. I think hata huwezi kubalishwa tu ushow wako kusema unataka kuconfess kitu, haiwezi kuwa hivyo. Normally inakuanga kwanza ende uongee na. Unaona yeye anakuanga ni priest. Ni anakuanga ni bishop, apostle.
Apostle.
That means ako na mapasta. Huwezi come uende direct kwa stage. So anything you need, nataka kuombewa kwanza unaombewa na hapo. So kama mnafaa hakuna kipindi unapiga utaombewa wewe, ngoja Mungu akuponye. Lakini watu wa kipindi lazima wapande stage. Juu hiyo ndio tunataka sasa kuonyesha the mass ndio watu wakaa. So huwezi enda direct.
I think one day nitawatch hiyo service yote nione vile huyu huisha msee kama huyu akipeana testimony kama hiyo, what happened next, wanamwombea ama wanafanya nini? I think one day I'll try.
Anaanguka hapo. Unajua mimi nishaenda kusaidia Pastor Ng'ang'a Uhuru Park.
Crusade.
Yeah.
Alafu
Alafu sasa ni tulikuwa na huko nyuma, but sasa
hit me rasta. Kuliendaje?
alikuwa so hiyo time ameshika. Alafu hakuna TV mob, unaona?
Yeah.
Hakuna social media sana. So ilikuwa ni word inaspreadiwa Pastor Ng'ang'a anaponya watu. So tukaenda ile yenye anakuombea sijui nini. Tukaenda. So sisi ndio tu kwa kitambo tuko church sana lakini tumeenda.
Yeah.
Sisi tuko huko nyuma. So pale unacheki yeye vile alikuwa anakujanga Sunday either NTV, sikumbuki station gani.
NTV ilikuwa hizo kitambo.
So unacheki
Mostly hizi KBC ndo huleta hizi vipindi fani fani.
ndio hizo mavitu. So ulikuwa unacheki aki touch. So hiyo ndio kitu hata mimi nilikuwa nataka tu kuona. Alafu unaona umeanguka. Nashindwa na mbona sija tukaanguka hapa nyuma.
Yeah.
So hiyo ndio kitu kwa tunaulizana na bro yangu. Mbona tujaanguka hapa nyuma? So tulikuwa ready. Ndio hiyo anaenda kuisema, anaenda kuisema, so.
Kuanguka.
Hatujaanguka na wasio kwa
Haikuwa in spirit.
so mimi
But I think hiyo yote ni acting.
ni kipindi.
Ni acting. And my big question ni mother kama huyu, how much does it take ama how much money is it worthy kwenda hapo kusema kitu kama hiyo, uchome hiyo design na uko na familia, uko na watoto, like is it worth it?
Alafu nichome. But what if wamekuapproach waseme ile ndio unakupea you need it size. Nahitaji hiyo dhao mbili.
Yeah, no, hiyo ni desperation. I think pia yeah, wanaendea tu.
Niko desperate that much. Naweza I think mtu anaweza kubali. Alafu u expect ikuwa na hii impact yenye itakuwa nayo. Ati itaenda sana kwa social media na nini. So huku una expect alafu nashtukia tumekuona kwa wacha cha Pastor Ng'ang'a confess na nyongo.
Yeah.
Kule sikuwa na expect hivi, jota hakuniambia itakuwa hivi. No, but the impact inakuwa ni big.
Yeah, but anyway, ukiangalia sasa situation iko mtaa, watu wanasema ni mboka, hata naye ako mboka yake. So hata watu wakipata naye kwa streets
Si ndio? But hata hivyo ndivyo naambia, nilitoka gig ikabidi nimekapiga.
Kinuthia ni huyo. Sasa tu anasema tu Kinuthia ako mboka. So
Lazima kuna kuko wax mbaya. Alafu umenotice wale au mapasta wa kitambo wote ni kama wameenda ukiondokea. Pastor Muiru aliondokea.
Pastor Muiru alifanya tushike kichwa bana.
Wewe karibu
Unatupata si hapo kando ya redio, shika mahali unauma.
guza TV sijui nini.
Ilikuwa mbaya.
Unacheki by the time digital nakuja kushika vizuri akaondokea. Juu sasa kutakuwa na proof hii kitu inarekodiwa.
Yeah.
So mkisema hii nimeponya wasee sijui nini nini akaondokea.
Oh.
Na nasikia wanakuwa na maskandal mbaya. Na ma members wa hii nini ama bishop. Juu kitambo kuko na hiyo nini. So saa hizi unapata msee ndio atakuambia ni aje? Nani alikuwa anachangamkia hao watango watu maasha nini. So hizi so wote ikabidi
Oh, alikuwa anakula, anawakula.
si ndio? Alafu unajua time kubwa na social media kuna difference.
Oh. Yeah.
Na ako na jina. Huyo mzee alikuwa anataka kuwa president.
So sasa kuna watoto nao maashas
Unapata ako na ushers na nini. So hata kuna mother huwa expose.
wafuasi.
Sijui anakunga US. Ushinda akisema hapo. Walikuwa nao huko kitambo. So ushinda akisema vile walikuwa na do. So unasikia akisema hivyo ako na watu sijui na nani na nani na nani. Huyu alikuwa amewekwa nini? Vitu mob. So ndio kama akaondokea. Alafu si alikuwa anataka hadi kuwa president.
Yeah.
Alikuwa aliwahi simama.
Oh, but I was thinking ilikuwa he was vying for something.
Pastor Muiru aliwahi simama.
Was it MP Makadara?
President. Mungu alikuwa amesema.
Eh, alikuwa kwa race which year?
Ai wewe. Hey. Alikuwa kwa race, alikuwa 22, maybe 205, 207.
2007.
I think 2007. Reason hata hakuwa that much ni hata hakupata kura moja. So inaenda tu ni Kibaki na Baba. But alikuwa amesimama. Unacheki.
Okay.
Mungu hapo sijui ni aje. Maybe time iko imefika.
Yeah, alikuwa amenena.
Mungu alikuwa amenena na yeye na time iko imefika.
Yeah.
So but hiyo kitu pia wana get a lot of wealth through it.
Yeah. True sana.
Alafu anything kitu yote nataka ku upgrade gari. Bila tukutolee do tukununulie gari we ai mimi kitu ni Unapata niko na range. Ah, daddy anataka range ya 25.
Need of my fuel, yeah.
Anataka range ya 2006. And you know God have said this. Ah, wase wanatoa do.
Kwanza nilisikia hakuna mtu kula pesa wa mama kama mapasta.
Yeah, mbaya eh.
Utapata mama amelipwa, amemfanyia pasta shopping na kwake hakuna.
Anyway.
I don't know what is it about wa mama na mapasta.
Kwanza pelekea pastor. Alafu ujue kuna service ya Sunday, alafu kuna tu vitu huku katikati ya wiki, kuna tu vitu pale.
Yeah.
Unashtuka chacha pale.
Fellowship.
Ma fellowship katikati ya wiki.
Na hizo fellowship bado mna offering lazima.
Mnatoboka, si ndio? So na hao wanakaa pia wadishi.
Where two are gathered.
So na ukiangalia unachekia pale.
Yeah.
Tunafaa kusema tupatane church Sunday, pastor hizi weekdays. Enda enda. Hata tukikuona umeshikwa tukiona kuna DCI, tutaelewa. Kwa job, tupatane Sunday.
Na mapasta anafanyanga kazi ingine isipokuwa hiyo, but kuna wengine wengine anafanya nakumbuka, yeah, kuna wengine hufanya kazi, wameandikwa kazi na Sunday, but which I feel is good.
Ndio. Kidogo sana wanafanyanga. Kidogo sana ufanye. Anachangamka.
Badala ya
Unafaa kuwe job.
this calling, but kuna what ulisomea, naona not unless hukuenda shule, ulienda tu ulimaliza high school ukapata calling.
Exactly, yeah. The ways of receive calling unless wewe ni Yesu.
But kuna wengine wako na degree, so ile kazi alisomea unapata weekday nilifanya, then Sunday, which is good.
And yeah. Tupatane church.
Yeah.
Usitoe ulianguka high school uka receive calling aje mzee, haiwezi.
Immediately. Yeah.
But si ukafunga. Ulikuwa unacheki kama ule mwenye alisonganga.
Sana.
Kwa kiuna. Mara nasikia mikeja yake inakaa design nyingine.
Yeah.
Na sasa ukikaa na shida ni na watobokani.
Na alikuwa into real estate, huh?
Yeah, I think alikuwa ni tu hizo ma real estate. Marriage.
Hizo vitu mingi tu. I think ni Daddy Owen alisema tu vanity because you hautaizi kwa na hizo vitu zote.
Alafu ni kwa ni vanity tu.
Hakuna shit utazikwa nayo.
Ma.
Love to make matters wewe ni ka sema tu Muslim. Na unapigwa tu ka shit tu na unaweka tu na unafunga.
Quick fast na unaishia
Unaacha mali mob sana. So yeah, kuna hiyo tu wewe uishi life fiti, but usikuwe greed ama usikuwe too much. Mi nikiblesiwa jo naweza bless wasee sana, especially the less privileged kwa streets ni nini. Hata with the little I have, nikiwa Nairobi nikipiga streets nikaona tu msee ako na genuine problem, nuru hapo tu namwambia.
Unamtobokea kwa kitu. Inafaa.
Nikikata nikipata soja pale amepigwa na baridi ni masaa mbaya, napiga ka kitu.
Baadhi wanapiga kitu. Baadhi inafaa inakuwa nini? Katipi hapa na pale. Kitu unaona yenyewe hii acha nitoboke.
Yeah.
Lakini hawa manini, unafikiriaje if tuseme
I think actually, talking of that, okay, when in my local church yenye nilikuwa naenda every Sunday nilikuwa na tithe. Natoa hiyo tithe. But nikikuja place kama Nairobi hivi nini nini, na converting hiyo tithe napeanga wasee basi.
Inakuwa sasa instead kujapo pe wase wanunue marriage, acha nipe msee naona ako in need.
Yeah. Exactly. Pale tu napeana offering yangu, but kama hizi vitu zingine 'cause ni kupatie tithe tenth alafu na hapana, siwezi.
Huwezi rushia Owuor ka kitu hata a fly around
Awe anaendesha Lexus L600, mi naendesha natembea. Au
uka na Super Metro hapo na yeye.
na
Naambia you guys are going by road, huh? By the way, haiwezi.
hatari, haiwezi.
Haiwezi better kusaidia mtu unaonango genuinely ako na shida.
Yeah, is really in need. Kama unaenda unaangalia wasee ni nini. Yeah.
Manze jo, hii ni tricky sana.
Noma, wagwan.
But then nini ingine ilikuwa na hapa man, na nimetoka time najaribu kufikiria kitu nilikuwa nimecheki nini na go around. By the way, kama huja subscribe, subscribe hapo, comment, like and share. Alafu chikiaje. Wewe umecheki venye vibes amedai yeye ni Jamaica.
But born Kenya.
But born Kenyan, man. Eh, manze, na hiyo event ilikuwa huko UK.
UK.
Hizo flags zilikuwa ni mob.
Kwa Reggae Fest ama inaitwa Reggae what?
Eh, hizo zinaitwa reggae something.
Reggae something, yeah.
Hizo flags zilikuwa ni mob.
Pia za Kenya. Actually nilianza nilicheck performance ya Taras, then straight macho yangu tu ilienda kwa crowd. I was looking spot flag ya Kenya because I knew itakuwa.
Yeah.
Ah, zilikuwa mingi sana.
Sasa hizo unazicheki tunashangaa, wasee huku rada.
Yeah.
But then nani Chris Martin, kwa ndo Chris Martin akachukua flag, Conscious alichukua.
Kenya to the world. Yeah.
Ah, by the way ni fiti kuona wasee kwa hizo events.
Yeah.
Sasa hapo tu mahali kuna madancehall nini, wasee hutokea mbaya.
But pia hao sio wanatambua Kenya sana. Ah, vibes though ukidraw back to the time na hiyo time mtaa kulikuwa na hiyo Gaza na Guli side, yeah.
Ah, mbaya. Gaza. Na good. Eh.
Beef tu ya ukweli kama Jamaica.
Baada hadi chuo mnakuwa mimi ni mgaza.
Eh, yeah.
Ilikuwa hivi, mimi ni mgaza.
Yeah.
Ah, man. Mimi nadhani vibes akakaa mtaa. Ah, hiyo study na jamba.
Yeah.
Shida ni insecurity sasa. Juu hiyo tunaweza enda na unaacha tenje home na kila kitu. Nabeba do cash.
Lakini mbona wase wakienda, mbona events kama hizo zina turning out kukuwa
Tunaingia hivi. Na violence na wizi, mostly wizi.
Yeah. Hata ya Nadia 10.
Eh.
Eh, kulikuwa na vurugu hasa alipora tu na wasa boda kwa hapo. I think ndo alikuwa na facilitate hao magoons.
Ah, fulani na rekodiwa kwa umbali kidogo. Ah, kweli.
Lakini ukisikia event yote iko Ngong Race Course, wewe baki kwa nyumba.
Lazima watu wataibiwa.
Wewe kaa kwa nyumba ama usiende na simu.
Ngong Race Course na Kasarani, ah.
Nakasaa.
Usiende.
Mi actually hata mchezo hapo nje kwangu, hiyo siku nitaenda kulala kwingine ama tu I just stay indoors, siwezi enda ama tu niende local.
Do you think nini events za reggae sana sana lazima itakuwa na wizi.
Ukicheki event, ticket ni 5 Gs, 10 Gs, hiyo itakuwa fiti sana, lakini usikia ati 500 ama ni free.
Ah, hizi ziko sawa. Ah, kwanza ukiharibu ati free.
Ah.
Ah, ni mbaya. Do you think events za mwisho mimi niliwahi enda vizuri ni zile za SAP. Zilikuwa zinaitwa aje?
Safaricom.
Eh, Safaricom walikuwa wanaleta local artists almost what KICC, tunaenda unabuy credo ya so, hiyo ndio entrance.
Yeah.
Unabuy, unaoneshana tu unaingia. So that means hata credo still unabaki nayo.
Kwa Safaricom eh?
Ah, sikumbuki vile ilikuwa inaitwa guys, Safaricom nini, si Blaze.
Yeah.
Kuna nini tunakumbuka P Unit, Echo Bida, akina Juliani ulikuwa na perform. Alafu hiyo time ilikuwa ni si msiweke ngoma ati msie.
Eh, walikuwa wanaenda across the big cities in the country.
So, yeah, ndio hiyo eh.
Yeah.
Wanacheza live.
Yeah.
Hizo ndizo event ya mwisho kuenda. Ah, hizi zingine zote, nisikie sijui nani anakaa. Angalia zi.
Yeah, unachorea tu.
But sasa iko kama ni event kama ya Soulfest, hizo yenye tiko ni 5K na 10K.
Tiko ya hiyo ni by the way inakuwaga fiti not to cut off watu but also to ensure the safety of wase wataenda juu.
Eh, kila msee.
Ukiona msee ana afford ticket ya 10K, ni msee tu civilized, anajua tu kile inampeleka hapo.
Eh.
Siwezi lipa 10K nikagabu kama nitasanya simu.
Yeah, exactly. Ati ndajaribu kurecover na simu ya msee.
Eh.
Alafu pia ile service una provide nikilipa 10K na expect said anything happens, security wana respond vizuri.
Yeah. True, true.
Unaona kuna ni quick quick, unaona.
Hata ukipoteza simu unaweza sue security hapo.
So inakuwa ni enyewe hiyo hata hiyo 10K iko sawa.
Yeah. Na wenye event, the organizers wanaweza come through kurefund, unaona, cause yeah, yenyewe you paid for it.
Yeah, hiyo ni 10K bana. So lakini sasa vibes za kakaa sijui inaweza pangaje.
Yeah. Hii inaweza kuwa noma.
Unless do ya hiyo ni study mzima.
Hata ikiwekwa how much, people will still get cash.
Yeah.
Hiyo lazima.
Na I think haitakuwa siku moja, huwezi kubali.
Nakumbuka I think ya Richie Spice. Ya Richie Spice ilikuwa Nyayo.
I think
Yeah, ilikuwa Nyayo. Hiyo time ilikuwa hii area ya Lang'ata hapo Uhuru Camp. Ilikuwa wapi? Opposite Kibera High Rise hapo. So si niko na arifu wangu hapo tunapiga malapu usiku, tuko nilikuwa college, siku nikawa niko nashukisha hiyo time, but yeah, kwa tu miadarati yetu. Eh, wacha ifike time fulani wasee walibreak in, hataki kujua.
Shit.
So ni hard sana kucontrol event ya reggae cause angalia warasta wako mtaa.
Crowd.
Yeah, lazima at some point wata overpower security waingie.
Na tena nimekaa mnasema ati sijui do ngapi na hii do sina na nachikiwa msee lazima niingie.
Watapanda ukuta, watafanya all kind of stuff waingie.
Wewe wata access tu.
Alafu sasa hapo sasa ndio wizi sasa.
Ah, hey.
Mbaya, unapata hawa wasee mtaibiwa.
Yeah, mtaibiwa. Talking of hii wizi ya simu, kuna hao vijana wawili wamechomwa juzi juu ya kusnatch, na niliona discussion Ghetto Radio wasee wakiulizana wangekuwa like, was it fair?
Ah, brother. Ah. Na wako 1920 wamaliza chuo next last year.
Yeah, vijana wadogo sana, yeah.
Aha.
Wakiuliza kama walideserve kudedi ama wange like they were supposed to be like wakwe pardon tu wasamehewe ama tu.
Today.
So nikipitia pitia comments za wasee, I think kila mtu amechoka na kuibiwa, 'cause everyone commenting was commenting from a point of experience.
Imekuwa too much. Na wasee
Asema nyinyi, wewe unasema tu ati huyu msee angesamehewa, but you know what it takes kunyang'anya hiyo simu? Ukikataa already kisu iko hapa, atakudunga.
atakudunga by the way.
So yeah, I felt, but then nilithink
To some extent by the way. Huyu msee atafanya anything kuchukua hii simu.
sana kuhusu hiyo situation and I was like, yeah, they deserve whatever alipata juu huyu msee ako ready kukuua juu ya kitu yako.
Yeah.
Ukijaribu ku obstruct, kisu iko hapa, atakudunga, alafu unapata kisu yenyewe ni so rusty ndio maana
Unaweza dungwa kisu. Kama infection zingine hazikai.
ma infection hata vital organs, wewe tu bado utakuwa na ma infection ama nini. So yeah, mwizi achomwe.
Lakini sasa to another situation ni tunaweza kucheki ama boy mko 19. Nini na lead mkuje kusnatch simu sasa? Ni ndio nini mnataka?
Lifestyle msee.
Lakini si man hata exam hata imetoka.
Like, why do you think watu wanafanya hizi vitu zote unaona dramatic wakifanya?
Yeah, ni lifestyle. Juu niko na pressure nataka kudunga kiatu fulani, luku ni hata most utapata ni luku.
Lifestyle. 'Cause yeah. Unaona msee, ameona George amepiga Air Force Origi 19,500 cash, 19,500 shillings.
Yeah.
Unaona, unatamani kiatu kama hiyo. Ujui msee amesave how long ndio akuje kubuy hiyo kiatu.
Abai hiyo kiatu.
Unaona msee ako na iPhone 17 Pro Max. Ujui msee alianza kusave.
Yeah, by the way.
Unacheki? Amekuwa for years akisema, let's say for example, mimi nimetumia iPhone 11 for I think 4 years, by 2021 nime upgrade 2026. So hii miaka yote assume nimekuwa nikisave simu pole pole pole.
Yeah, pole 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 ukitarget kitu fulani.
So ukiniona na simu, hiyo pressure inakuingia. Unaona, unataka simu kama ile. Na since huna source of income ama liwe liwalo, yeah, ama tu na makutano yangu, unacheki.
No, unataka yangu ndio unaamua kupita nayo.
So wasee wanafaa ku, I think, live within your standards, because hii life si competition. And one thing nilikuja kulearn about life, I think it's even mentioned in the Bible, when you start comparing yourself, you will lose happiness kwa hii maisha.
Yeah, na wasi.
But ukiishi within your means, utakuwa tu like kila kitu iko sawa.
By the way. Yeah.
Yeah.
Hata utapata hata sina pressure ya ni bet ni buy kitu fulani.
Ufeel pressure more like the
Si hata si
hauna excitement hizi vitu. Whatever you have, the little things you have, man, zinakufurahisha tu and you are at peace, you know? Yeah.
but man, imagine 19. Nakumbuka nikiwa 19 mama, nikiwa 19 nikiwa Nairobi niko sawa nataka
Bana, mi hata sijui, sikuwa najua natakaje.
nikiwa 19 mama, nikiwa Nairobi nilikuwa
Yeah, nilikuwa college, but I was like, hiyo time nilikuwa natumia simu.
nikipata kapunch saa hizi nipige nini nini, hiyo punch ni ndio mingi.
Bana, mi kitu ilikuwa inanisumbua tu ni pesa ya mkate pale kantini.
Sasa ni kitu kidogo tu. Lakini kusema tu niingie road kwanza kusnatch.
But siku hizi ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
So life siku hizi iko na so much pressure, and I think it's because of social media, okay? Because hiyo time tu ulikuwa tu within us, tuko na hapo.
Alafu mi kitu
Sahii kila mtu unaingia social media unaona kila mtu ako na iPhone 17, 17, iPhone 17.
na upgrade tu, upgrade.
Wewe hauna, unaamua kufanya dirty stuff upate hiyo simu, unaona?
But mi hata kitu nishtua ni hao sio iba simu. Kila saa ukishikwa na DCI mnashikwa na simu kama rwa. Kumbe hata mko mna need kuziuza. Ni za nini mnachukua hapa?
Ni unapata wase wameshikwa, simu zimepangwa hapo chini.
No, lazima kwanza huwezi chukua leo na uze kesho.
But siasa ni kiba za hii wiki, ni kule break niuze hizi kwanza.
Unacheki? You have to, unasemanga hiyo simu ni moto.
Oh, huwezi uza immediately.
Unasikia? Hiyo simu ni moto. So unaiweka kwanza ipoe, itulie. Because at that particular moment ukishapoteza kitu hapa, the first thing ni utaanza kutafuta tu within your vicinity.
Inatresiwa. Eh.
Unaona? Immediately. So huwezi ipeleka tu market straight away. Utaenda kwanza uisunde, like iko hiyo noma ni kama imeisha.
Ndio unatoa hiyo iPhone sasa.
Unaona? Alafu sasa mwanze kama ni kuchange cover ama ni nini, there's a way, but most of the time very few things they change, they don't change even a lot of details. Narudi soko.
But na zingine juu hata haiwezi unlock.
Yeah.
So zingine ni spare parts.
Mi nishaibiwa Samsung Note 4, ilikuwa kali sana. But tulifunga kwa ni useless, yeah.
Eh. Una lock, so inakuwa ni useless, eh.
Hakuna kitu tunazoifanyia.
Juu sahii siku hizi hata hiyo wizi manzi ni ngori. Kwanza alafu muende kuiba msee aumie ama aninie.
Bali hata wasa alichanuka, kuna msee siku hizi anaweza nunua kitu kwa streets unless wewe ni mgeni town.
Zee, huwezi.
Kwanza kitu kama simu, mi simu ina box, sinunui, though I nafanyanga tu
Huwezi. Yeah.
dealership, like kama ni iPhone yangu naishika kwa iPhone.
Yeah.
Unaona?
Juu man, kitu hadi hivi kwa street.
But kwa streets, but nikiwa college, hii area ya Muthurwa ilikuwa so tempting. Ndo masimu ziko na kamera zimekaa. Kwanza ukienda kolea hapo umetoa unaambua punch ama bao, unacheki mali ndio uko so tempted.
Wanakutola hivi. Eh. Eh, ni kali.
But then ikakuwa warned. Nikakuwa warned na madhe akaniambia hiyo simu mwenyewe anaweza kuambiliwa ikichukuliwa, alafu itrakiwe wewe uko nayo.
Msee, kuna msee alidedi. Ni huko na
Simple, produce whoever alikuuzia.
haujui ni nani, timu ulipata Muthurwa, mama yangu utafunga.
Manze utamtoa wapi? So unaona tu unaenda up kwa locked.
But hata mimi nishai Muthurwa niko high school. Nilikuwa na same same by tenje. Sasa tukaenda tukachukua tisho, mzee fulani akatokea, tukaicheki. So sasa
But every time naenda kole nilikuwa napita hapo niangalie tu nicheck hizo deals.
Muthurwa lazima uingie. Alafu unajua ma mix, ma movie, ma nini, lazima tungeingia.
Yeah.
So huyo mzee akanijenga tenje. Ah, tukaunlock tunacheki. Tunacheki. So mzee nimebuyia tisho ako pale, naona anishikia kitu. Anajifanya anapanga panga anapanga hivi. Nashindwa rada huyu mzee ni nini? Naona tu anashake. So unajua hizi taka mzee amuone.
Yeah.
Kitambo ananichomea, so tutakufanyia kitu. Tukaiangalia tukaiangalia, nikanotice yule mzee ni mimi anafanyia hivi.
Yeah.
Ah, nikamwambia ah, zizi ah, sisi ndio hatuna do. Mzee akatutusi nini nini, tukaenda hivyo tukazunguka, tukarudi kwa huyo mzee. Tukamuuliza rada. Ulikuwa unataka kubuy? Eh, siko poa, nilikuwa nataka kushika. Kaniambia unaona hiyo simu ungenunua, ungetoka kwa hizo. Haungefika pale kwa gate kabla wasee wengine mambo wengine waje kutukulizana kwa ndani. Nyinyi ni students, mtanyang'anywa tu hapa ndani. Nikasema by the way, na hata hiyo simu tuko na proof ya nini?
Yeah.
Iko na sim card. Hiyo tenje ilikuwa na sim card I think tatu. Nikiangalia watch zote hapa juu tatu.
Network for register.
Network iko register. So mkitoka hapo wasema simu yangu, wewe niaje simu? Na simu zimekujenga. Umenijenga nini? Kidogo kidogo, mpe simu, mpe simu.
Yeah.
Ni hivyo sasa. Sasa juu pia sisi tunaingiza maji tu, shika.
Situation kama hiyo unajua hata uwezangi kujitetea.
Huwezi jitetea. Wasee ni wengi. Alafu naona pia wasee huko wanaogopa wasiende against hawa maboi if wanakonga kwa hii soko.
Yeah. Yeah.
So kutoka hiyo siku nikasema sitawahi.
Yes, yes.
Hata vile nikambuy simu ya kwanza, nilienda tao kwa shop nikabuy bag. Yeah, alafu ilikuwa na kairi kwa TV. Ah, ilikuwa inanimaliza mbaya. Asija hata ilienda wapi. Nikabuy I think 25 ama thao mbili. Ni kutoka hiyo siku nikasema sitawahi nunua nini tao.
I think simu yangu ya kwanza kubuy ilikuwa BlackBerry.
BlackBerry.
Tao 4 ama 5. Nilikuwa tu home, I think after college.
Kale ka buttons.
No, ilikuwa actually big but ya buttons. But ilikuwa simu kali sana.
Yeah, na icheki ile big iko na buttons hapa. Kuna vile nini ilikuwa kali eh.
Yeah.
But then na BlackBerry walienda hapo.
Yeah.
Hiyo simu ilikuwa moto.
Ilikuwa moto.
Na kila letter ilikuwa na nini button yake. So tulikuwa tuingi, yani nacheki hapa tena.
Yeah.
But then sijui ni wali ama walinunuliwa na kampuni nyingine.
Maybe, I think so.
Eh, juu walikuwa wako fiti sana.
Ilikuwa fiti.
So lakini sasa hiyo hawa maboi imanzi historia ya kumado. Wasi ujue kitu moja wamechoka. Kila msee wa nduthi akipita atakuamini.
Ana snatch man.
Kila msee hadi msee akiwa peke yake kwa nduthi unaona ana snatch simu. Wase wakuwa wawili msee ana try ku snatch. So inakuwa ni wase wa nduthi pia sijui watafanya nini tu amini.
I think sahi watu wameamua tu instant justice, 'cause also pia unacheki watu kaa wakishikwa wakipelekwa ndani wanaenda wanalipa bond wanatoka.
Bado bond anatoka.
So mtapatana pale akwambie, "Eh, nilishikwa."
Hapo anza kukutishia.
Hiyo pain na yeye aanze kutishia tena, hii mtaa huwezi kaa nini.
Ah, guy man.
So yeah, the rate of crime iko juu. So yeah, raia wameamua instant justice.
So I think hizi nduthi zilikuja create employment, saizi ni mingi sana.
Ni mingi na haziko controlled, haziko registered, yeah.
Na ziko out of control eh. Hata juu wasi usema matatu, I think nduthi ziko out of control sasa.
Ziko out of control.
Juu kuna vile wanafaa sijui tutazifanya nini. Juu crime inakuwa mingi sana.
Kuna time walikuwa nasikia wako na sacco ama hizo unapata like wasa wa stage fulani mnajuana msee kama si huyo stage, vitu kama hizo.
Na mkwadi na chairman. But sasa shida ni wasee kuona like mimi nilikuwa nataka chairman lakini ukapewa. So ni hold grudge against wewe. So ndakuwa nafanya anything to try kuwachomea watu wa hii stage. So I think hiyo ndio itakuwa shida. Juu unless ikuwe ni kitu ingine na wabind vizuri sana, itakuwa tricky control kila mtu. Alafu mimi ushindo nduthi, unajua mosi hata watu wangi number plate si kama magari ati kienda kufanya crime watu number plate. Unafaa jua mtu akishikwa tunaangalia ownership ni nani, hiyo number plate tunaitoa, hii nduthi haiwezi beba tena.
Alafu zinakwanga zao wenyewe ama ni za kupewa na kupiga kazi nazo?
So I think sasa hebu niambie mguu wako 19, nduthi walikuwa wametoa wapi? So maybe hata ni kwenda kwa msee ni aje bro, usinipe tupige raundi na nduthi. Nikupe nduthi yangu tupige raundi, kumbe umeenda kusnatch. Juu pia nduthi walikuwa wametoa wapi kwa nini?
Hiyo ni noma.
Hii story ndio sijui. So, hata ndio nilikuwa ile video ule mother mwenye mtu wake alimado. Alafu akaambiwa mtu wake amemado. Akatoka hapo akasema nilimwambia. Nilikuwa nimemwambia atauliwa.
Nilikuwa nimemuona.
Huyo mother aliangi. Yaani anti yake analia, analia. Mother yake aliangi. Anasema
Think waga amefika tu hiyo point, 'cause ukiona tu madhako akikuwa so cold hearted towards you, kitu kama hiyo.
man anasema si ati sikuwa napenda huyo boy na inaniuma. Nilimwambia nimwekee shop ya ilikuwa ni spare parts, akakataa. Nikamwambia naka ni anti yako anaenda na makaa sijui wapi. Acha nitoe 350K muende na yeye ukuje na truck yako umwage makaa.
Manze, hebu niambie mzazi ako willing kufanya hivyo.
Akakataa. So venye amekataa bado analetewa makesi, ni aje bro, hapa na sina simu pale kwa beach. Atamadu. Kidogo kidogo hii siku anauliwa, wako kwa nyumba. Akapigwa simu akaambia madhake ni aje naenda kuona msupa hapa na kama. Mama. Kutoka tu within few minutes akaambia ni aje bro wako amemada. Hapo nje amesnatch simu, wasema wamemuua. So akatoka tu akasema mimi nilimuua. Nilifanya my level best. Si ati unachina akifanya hizi options zote. Si ati hana do. Anasema nimeje kumfungulia job. Ilikuwa ya electronics na nini. Najua kwenye zitatoka na niko na msanii za muonesha. Akakataa. Makaa akasema ngoja kidogo. Sasa alikuwa anataka aje.
Pesa ya haraka.
Akasema nilimwambia atauliwa. Na unaona ameuliwa. Maana unaona by the way, huyo mzazi ametry. Juu na sasa tukisema tunaenda kusnatch, mimi saa zingine hiyo hesabu iniingiangi.
Na we simu yako ikasnatchiwa unaweza fanya nini? Na uone msee ndo huyo.
So nimesna tusema kuna nduthi. So ameenda.
No.
Asnatch na endi.
Akimbie.
Akimbie. Nitajaribu kumkimbiza kidogo.
Tunaweza kimbizana tena. Siwezi kuwa
Tuna nini? Sasa actually shida mimi yenye naonanga ni best yangu tumefanya hivi, tuko naye kitu. So kidogo kidogo tunatoka kwa restaurant, akazubaa kidogo hapo nyuma. Mzee akakama akapita na chain, alafu akaenda kwa kachum pale hivi, kamera kujia chain. Kujia chain. Na ni sling silver. Lakini huyu boy akaangalia kachiki. Kuna maboy wengine huko ndani kwa hiyo chuo. Akamwambia kama uchukue sling yako. Akasema hey, nendeni tu na. Haina maana. Jana ndio kama mzee buda ni rada. Akaambia yule mzee amesnatch chain.
No, hapo ukipata unaenda sasa watachukua kila kitu.
So I think Exactly, unaona.
Nayo.
Sasa hii ndio shida. Sasa zingine unaweza wafuata wakuwa ni wengi mbele. Unajua pia sina confidence ya kuiba tao, ni snatch simu, nitakimbia hadi wapi? Alafu unapata unaweza tegwa. So unless niko na backup ndio nita snatch, kimbie kidogo, nikifikia wasee wangu, wewe ukikaa tunakugeuzia mwizi. Tabi. So tuseme tena wewe ndio mwizi. Unaona sasa inakuanga, but inakuanga ni tricky. So instead nikiona kamenuka kama mko wengi, naachana nayo.
Hata tunayo.
Na hata sikimbii, naachana nayo. Juu tena nikikimbia naanza ku create attention nyingine yenye msee atadhani ni mgogo. Naacha tu na hata sio kama mbezi wamenisnatch simu lakini ni sawa.
Na sasa kama wana snatch silver, how safe is it kutembea na gold?
Alafu na ilock. Ah, si sema hata kidogo.
Hata Nairobi yenyewe, like town.
Hata town better iko huko huko ndani. Si unasikia ule boy kama ule boy wa nini?
But still town ita
Alikuwa na Makutano Junction. Ule mwenye alishoot watch.
Gani?
Kuna boy fulani alikuwa mbigi, alikuwa Makutano Junction I think. Kuna siku ameenda kusnatch chain. So akijaribu kutoa, akatoa gari. Akapiga moja. So alikuwa anataka kumpiga hapa, akamiss. So unajua sasa hapa amepigia soja alikuwa ameketi chini kakuja kukaa imemgonga. Sasa ikakuwa we ni aje kuna msee ameshoot. So ubu umejaribu kusnatch chain aliachilia kahepa. So akarealize acha gonga. Lakini pia huyu boy hakurealize ameshoot. So kidogo kidogo ndio anasema kuna mtu ameshootiwa. So hiyo ndio shida tena ya tao kusnatchiwa. Better ukitokea usinini kama ziko huku ndani vizuri na tunaifunika. Alafu tena nilikuwa na baia nini kasi baya.
Exactly, that's it. Kazini yangu aliambiwa kwa jam, kwa traffic, aligonga kioo, akaambiwa atoe, alitoa hizi ya mkono, earrings, akawapatia.
Msee mmoja.
Eh.
Ai, ai.
Na ni kwa traffic. No, hiyo ni dem, so ana hiyo idhaa.
Sasa hiyo ndio shida ingine tena unajua. Juu pia kwanza msee utapani juu ni msee mmoja tuseme kwa approach moja ako na confidence ya kugongea kioo, anaweza kuwa yuko peke yake.
Yeah, tao hata I think also pia
Hiyo ndio sasa.
Yeah, of course wanapanga wengi.
Alafu msee yote
Alafu unaweza anakugongea hapa kudistract. Kuna mwingine ile side nyingine pia afungue wachukue vibeti ni nini, yeah.
yeah, exactly. Ukikataa kugonge kioo ya nyuma tutoe handbag. Alafu msee yote akishuka tumuanze. So hey, by the way inakuwa.
Yeah. No. So vitu kama hizo aliwatolea, alikuwa like full set, shingo, mkono, earrings.
So aliwatolea tu vizuri
I think I'd watch, yeah.
za gold. By the way, na hiyo hata
Ako vacation ametoka, yeah.
na hiyo ni hatuneed hata kutulia kwanza. Kani kumelt ama kuuza hivyo tunaenda kaa tunaenda.
Yeah.
Yeah.
So vitu zingine kama hizo huwezi enjoy kwa mtaa, like umeshika kagoli kako hapa suku uende nayo mtaa, no.
So by the way ati
Ushago naweza ni fit, lakini kuja Nairobi,
hapo msee ataispot wapite nayo quick fast.
no.
Aye. By the way na inafaa hiyo mtaa sasa waanze kusafisha, wao ndio wameharibu na magoons na nini.
Wameharibu, yeah.
Sasa imeenda
And the thing ni seems like no one cares. Yeah, hakuna action inafanywa. I think also the fact that polisi wako so into it, because hasa hupiga hizi mashughuli waga tu wanakataa polisi.
Definitely. Lazima mko mnaona ka kitu
Mapolisi wanaambia ni aje, leo tuna patrol side, ni pigeni shughuli zenu ile side, unaona, tusipatane.
hii pande ingine.
Alafu wao wakimaliza biashara wanaenda pale wanawakatia kitu, unaona.
Wanaona za but na pia weapons, guns na nini, hamwezi tuconvince kutoka hapo.
So hizi vitu hazitawaisha, hazitawaisha. And currently, like right now, ukiangalia the government, Ruto administration, sasa wako focused on elections, naona hawako focused na hizi vitu zina affect wasee. Check.
Wao wanaangalia tu elections.
So unapata, yeah, that's why vitu kama hizo zikifanyika, sisi tunachukulia tunaji serve justice hapo hapo.
By the way, sasa tutaresolve aje issue ya wasee wa nduthi? Unajua kuna msee wa nduthi mwenye anafanya kazi safi. Mimi hubeba wasee na nikinotice anything nitasema. Kuna hao watu. So na vile sasa juu hii wamechafua ni kama imechafuliwa kabisa. Msee wa nduthi mwenye ni nini?
Utasema kwa nani?
Nani ni kino describe.
Utasema manake Karosi yako ndani mzee.
Sinaenda kuripoti karao pia wanaweza kushika na kumada. Na hiyo ndio shida sasa. But sasa hizi sekta
Jana uliniuliza tulikuwa tunabonga story ya nini makarau kushika wasee alafu
mtu anaenda pamededi huko.
na hizo brutality ni nini zinachangianga hizo vitu na polisi pia kuchukua hongo and all this. Tukasema hapana, analipa vibaya, si ndio?
Who feeds you owns sasa.
So yeye akipata mahali anatoa extra coin ata exactly, yeah.
But atafanya anything kugain hiyo extra coin.
Wewe ni mara ngapi umeshikwa for no reason na una buy your freedom?
Bado unaishia tu.
Yeah.
Hata kuwa na makosa.
Hata ukiwa na makosa. Makosa kama tuseme gari imebeba excess, umekaa kwa ile
Ah, Yanachika aka kambao wana setting hapo.
yeah, umekaa hapo you are on extra na unashikwa unashukishwa. You buy your freedom unapatia.
Ndio patia kitu.
So hizi vitu hazitawaisha. So watu waendelee ku
But I think next time tukiintroduce kitu tufikirie kama in long term effect yake ni nini.
Yeah.
Juu unaona sasa hizi nduthi zimekuja kuaffect. Na tuko tuna create employment. But at the end inaleta mambo mob sana. So juu hizi anything tunafikiria lazima tufikirie watu wa nduthi.
But then kuna yeah.
Sasa watu wa nduthi wataenda wapi? Juu sasa ina create employment but pia imeleta mambo mob. Crime nyingi zinapigwa na nduthi.
Zina facilitate crime, yeah. Kuna wale makara walikuwa wanasafisha street.
Wao kina Hesi.
Kina kanaitwa Rashid.
Na kina Rashu. Lakini hiyo yake ilikuwa ni mbaya.
Walienda wapi?
Ile yenye alishtua maboyo na amelala chini. Ai. Lakini hiyo pia ni from that crime inakuja inaisha.
Yeah.
Juu mnajua sana. If hakungekuwa na recording, ingekuwa iko sawa. Sasa shida ni kurekodi. Hiyo ndio shida sasa. Juu yenyewe hivi ni criminal na amesumbua juu. Shida ni akishikwa ataachiliwa, akishikwa ataachiliwa. Na watu waangushwe.
Hadi kuna kijana kwetu aliuawa na budake.
Yeah, nilioga mkono kitambo. Niliamua ile siku nitaambiwa tu niache amesonga, haya basi.
Pia mimi huyu kijana alikuwa nimemuona cause ile time ako shago si tuko na farm, eh?
That's it.
We are tunalima. So alikuwa
In farming. Na nani anaitanga waje ule msee wa Soprano?
anaingia kwetu na gunia na
Mwendo.
anaingia hapo anachuna machungwa like gunia nusu.
Farmers. Aha. Anaingia tu wanachuna tu.
Apiga So naangalia, ai hapana. Cheki sometimes kwa na vitu kama hizo farming ni fiti. Kuna vitu kama hizo tu unaamkanga asubuhi unapiga tu lap shake unaangalia so na cheki na wanazia hapana.
Shida iko wapi?
Hatujauza hii wiki. So zimeenda wapi? So boy wetu wa job akaniambia vile au kijana tunapatana master tunashikisha na yeye.
Najua ni asubuhi nilikuwa kweli nilikuwa natoka mandizi.
Alafu sasa mi ni legend huko. So iko zile za ni aje Molise. Nigotea ni nini sometimes okay, ni vijana wadogo hatujua, I mean levels unajua. So ni kama wase wale wazuri wananiangalia. Hata wagodi ni nini.
Yeah.
So times nasema wapatie kanusu wafanye nini.
Napenda.
Alafu nikuje kusikia tu nakusanya. So siku moja nikaambiwa, I think coincidentally tukapatana kwa paroni. Alafu hiyo time nilikuwa na plaster kwa mkono. Nilikuwa nime dislocate mkono nikiwa job. So ni kama nilikuwa kasiku. So nilikuwa na walking stick tu ile ya swag. Kijana nilimkimbiza, nilimhata msee, nikamwambia wewe ndakuua.
Hiyo wizi hiyo takumada.
Sasa home hakuwa na sauti juu wasee hawamsupport, support shit anafanya, but sasa akienda na hii ako na group. So na hii huwezi mtouch. Huwezi mshika.
Na kwa vile uko daring ndivyo inaonekana uko na
Huyu ni msee tulipata Nairobi, nakumbuka vile nilimfanya,
Utakufanya mbaya.
atanifanya mbaya. But sasa huko Mshadha Yeah, so eventually alikuja.
Pata huko ana nguvu kama go.
Sasa ukaona bodi ilikuja mazishi jana dogo amejipin msee. Yeah, Gaza.
Manzee mimi
Alikuwa kijana Gaza pia huyo.
hiyo story by the way, kuna mzazi hadi anasema mimi nishaoga mkono.
So wakaitwa anasema
Nilikuwa nangoja hii siku. Nilikuwa ni unajua unapata mzee hadi anasema sijui ni lini lakini siku moja itakaa mtu huyu mzee atasoma.
so an eventuality. Nitakaa. Yeah, man.
By the way nini crime ilipangi anywhere.
Yeah. Hailipi by the way.
Na hizi punishment za criminals hizi countries zingine. Nigeria wanaambiwa dance watu
On that case niliona mwingine aliambiwa ni leg day. Manze amewekelewa weight hapo manze. Ameshake nini. Mwingine anaambiwa dance.
Yuenda nini?
But hizo tu ni za locals.
Hiyo alafu I think
I think after amekufanyia hivyo pia mwisho atakufanya mbaya. Hiyo tu ni kukutesa kwanza, alafu after hiyo wewe kuja hapo umetusumbua sana.
lazima juu pia juu huwezi kuwa tu mnasanya wangu hivyo kuache tu hivyo.
Hatuwezi kufanyisha leg day na tukuachilie. Ah, zi. Kesho utaenda usanye, unajua hiyo siku ingine ni chest.
Si ndio? Hii sasa hii nikikuja ni chesa wanipatie mkono.
Yeah.
Kwa sababu unapata wa Nigeria wanaambia dance, unasikia amepewa tu maji anajimwagilia na shake shake unashinda hizi ni gani? But I think kwa mwizi Africa ni ngumu unless wewe ni politician mwizi. Hiyo itaweza. Politicians we za watu. Lakini ati huku kutusnatchia sisi, nasema kila mtu anatuibia pia unataka kutuibia hapa. Haiwezi. Leo wazee wanafaa kunini sana.
Yeah. So kwa hivyo
Ama kuintroduce harsh punishment. Ukishika ukiiba, lakini ni harsh kuliko kumado mkono.
inafaa kwa hivyo pia.
Ukishika ukiiba mkono, alafu nyingine sasa.
Yeah.
Sasa imekuwa ni too much. Man, unaimagine msee umemada chuo last year. Nini inanipush nianze kusnatch simu? Hata sioni wengine.
Wewe mwenyewe unafeelaje kusanywa after hiyo hustling yote? Ndio you are hustling at 42 degrees.
Yenyewe inaniuma. Alafu ati unakuja msnatchie simu nini?
Alafu msee anakusanya. We ukipata chance ya kufanya mbaya tu utafanya.
But ukishikwa hapo utafanya mbaya.
Nishaicheki we kitambo, I think ilikuwa primary. Madha fulani alikuwa friend ya madhe sana. So wasee wameraundia gari ya mikate. Najua asubuhi they go delivering. Na anaweza toka Thika and all the way mpaka Machakos for instance, right?
To deliver, deliver, deliver.
Then jioni sasa wanarudi wakiokota do.
Shit. Na zote ni cash.
So wezi tu amekaa hapo amebangaiza ameshika magazeti. So vile gari ilikuja sasa akaamua kuongea. Alafu the mistake walifanya police station ilikuwa just like across the road 50 meters. So makarau kusikia vurugu akatokea majindrini ni nini, msee wa kwanza akaangusha, I think wa yule aliangusha mwenyewe akimbia. Huyu madha manza alikuja na mawe kichwa.
Yeah.
Sasa akimuuliza huyu madha ni msape, akaniambia nyie hamjaipatana na hawa watu. Bwanake alikuwa wao walikuwa dosi, alikuwa na fleet of matatu, so means at some point yeah ashaipatana na hawa watu tu.
At a point washapata na wagondi.
Ni mdosi, so maybe ashaivamiwa. Ambia hamjaipatana na hawa sasa. Ndio nakwambia sasa hii msee alitokwa kitu.
Baadhi hata
Hawezi pata mwizi anapigwa apite. Wallahi ataingia hapo amuonje.
Juu huyu mzee akipata chance ya kufanya mbaya, angefanya mbaya.
Ama inge tu na kimawe tu. Maybe alinyang'anywa.
Kisu nini?
Na ndio unasikianga hizi simu za wizi ukipatikana nayo tu unaenda ndani straight away, na maybe utafungwa na murder cause maybe ilikuwa robbery with violence.
Yeah.
Msee mwenye simu alimadwa ama aliumizwa.
By the way, yeah.
So wewe ukipatikana nayo ndani, capital offense msee.
Sasa ukiambiwa man, robbery with violence. Ah, yeah. Najua hii.
No man say. No, unajua the fact that ulikuwa na kisu hata kama huku mdungo ulimtishia, hiyo ni violence.
Hata kama alislide tu katika hiyo harakati ulimpiga sweep ni violence.
Yeah. So no man say.
So kuenda ni kuenda kuenda. By the way, watu wachunge sana, mtu asibaibai vitu nini hapo nje hivyo hivyo.
Yeah, usijaribu kubuy kitu haina hayuko.
Better kusevia and buy.
Yeah, save, nunua.
Juu vitu zingine unapata, unajua hata kuna musician wa Kisape walienda wakaibia na ni wa gospel, so wameona ndio ikam vile na expect. Wakaenda Naivasha Wakaibia mzungu. Wakafagia vitu, masimu, manini, malapi na do cash.
Yeah.
Do alikuwa na do mob ka 4M. Wakabeba zote cash. So sasa ndio familia wana gari, wanataka kuchukua gari hii familia.
Yeah.
Wakachukua gari mbili. Pia wakabeba the whole family. Unaona? So wanaenda nikawa wanaenda Nairobi, wanaenda wakiongea. Niaje? Na hiyo ndio ilikuwa ngapi? Zi ilikuwa 3M. Ah, zi. Wewe mzungu, hiyo ndio ilikuwa ngapi? Ilikuwa 4M. Hii interaction yote. Walikaa na hawa wasi na hii family for 4 hours. So hii family imewaona vizuri sana. So ati huyu mzee alienda kupita mahali akachiki ngome huyo mzee. Basi. So huyu mzee ndio alituibia. Ni huyu. Ana uko sure nilikaa na yeye for 4 hours. Niko sure. So alitafutwa tu.
Akaenda akaokotwa.
Alienda akachukuliwa, vitu zikapatikana. Akasema ati mimi uza vitu second hand, ni mtu aliniletea nimuuzie. Yeah, hiyo story yenu. Mzungu asema ni wewe na tukupate na wewe.
Sasa hao walikuwa wanafanya tu juu ya walikuwa wanataka tu, si hiyo si kazi yao, but waliona chance, pesa ni hii.
Alafu inakaa ni ile siku mumegonga, hawa wase wako na do.
Yeah. A professional akishajua umemuidentify hawezi kuacha, atakumaliza.
Exactly. Hata ndio nilikuwa nashindwa, mulispendaje na hawa victims 4 hours? Ati mnasimama mahali mna discuss, mnamuuliza ati ulikuwa na do ngapi?
Gaji ni
Yaani huyu mzee nilikaa nikawaangalia. Juu hata testimony kwa koti hao wazungu walitoa.
Alikuwa amateur.
Walitoa hiyo testimony. Kasema uko sure ni hao? Sema huyu mzee tulikaa naye for 4 hours. Kwa nyumba walikaa ati 2 hours na kwa barabara 4 hours. Juu ati huyu mzee alikuwa na do. So masimu, malapi, ma TV, walitoa kila kitu.
Yeah.
So hawa si kwa nyumba nini nini na kwa gari na gari zao wakaenda wakawadampu mahali wakatoboa vitu. So ndio wasiweze kurespond haraka wakiwa wamefika. But within days huyu mzee akashikwa. Hao wengine wote mitini. Kahepa. Juu huyu ni mzee famous. Amjifuniki hadi uso.
Mimi mzee sijui nakwambia naweza enda wapi.
Hata na vile watu husema ati naweza enda TZ. Hai pia TZ unaona ni ndogo. Hai nitaenda wapi?
No net, no simu, no nothing.
Nothing.
Naingia like naenda mbali sana. Unajua kuna place hii Kenya ukienda na 1M naanza life na ina peak vizuri sana.
Lakini sasa unajua Kenya bado watakushika. Utafanya nini?
No, kuna nishaitembea places msee unashinda. Huku kuna sub chief. Ushaipi interior. Very very interior.
Unaona
Unashinda jua hata huku kama kuna sub chief.
haya.
Hakuna like hakuna signs of administration.
So unaweza enda na unini tu.
Ukienda huko blend hauna simu, hauna nini. Hasa onangi news.
Oh, ukabila hadi simu ama nini?
Yeah, exactly. Huko ndo hapo unaenda na cash.
Eh. Hey, yeah.
Unaenda na cash, umebeba na bag.
Na usimisi anything from the other side, part of the world. Enda
So wewe ukifika hapo, tulia, nunua shamba, anza farming hapo.
angalia local kitu wanadue, ingia ingiana na wao.
Yeah, ingia fanya, ama ufanye shita wafanyi ndio ukuweze ndo supplier huko.
Eh. You by the way, man.
Juko news zinafikanga like one month later. Kuna watu unashinda huko.
Ndio nasikia election, ati election unajua Ruto alishinda tena.
Kwanza hata hii coast hii Mombasa. Kuna place very remote sana. Ukianza kutembea tembea hivi ukiteremka huko Kilifi, ukivuka South Coast ukizidi na huko ndani, kuna place remote remote very.
Sauni. Kuna place iko ndani kabisa. Na kuishi coast na kuanga mimi naona iko poa lakini crime.
Kwanza unapata actually wase,
Kuishi coast.
kuishi Mombasa hiyo time nilikuwa naishi life ilikuwa cheap. 'Cause nyumba nilikuwa nakaa nyumba za umoja.
Eh. Wow.
But sasa nilikuwa tu boy boy
Eh. Lakini so that means
but I think life ni cheap compared to Nairobi.
that ni cheaper.
Yeah.
Na dishi pia ni available.
Available hapo tulikuwa tunaamka kula chapati maharagwe hapo.
Aya, aya.
Life ilikuwa fiti Mombasa.
Na mumea sasa ndio tena.
Mwendo hiyo manzee, kwanza unaenda kuichukua inaweka kwa bahasha inaandikwa jina yako. Unaenda kupiga shaa sasa ukuje.
Yeah.
Ngoja one time.
Yeah.
Unaingia beach ushabook kiti pale.
By the way, na nilinotice na ilikuwa beach ya Mama Ngina Beach. Nilinotice wase wana kama wanaketi hapo na mimea. Alafu kumetengenezwa matable big.
Yeah. Yeah.
Na maviti.
So hapo ukishika drinks zako kidogo hapo, sasa unasecure kiti hapo mpaka saa yenye utatoka.
Wewe unatulia tu hapo.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti sana.
Coastal region.
Nilikaa sana.
Mhm.
Sasa hiyo ndo place nimejikalisha.
Oh, huko coast sasa.
Kwa sasa before nirudi tena Nairobi.
Mm.
Kalisha huko. Na mambo ilikuwa fit. Some point nilikuwa job, nikaacha hiyo job. Nilikuwa nafundisha.
Ah.
Yeah, I was a teacher.
Eh, eh.
Nikakuja nikaacha kazi nikule raha.
Teacher, teacher, teacher we. Ukaamua tu acha tu ni hapa mtaani nikiingia ingia itakuwa
Nilibangaiza like a year without job na siteseki. Kwanza hiyo time ndo nilikuwa na live the best.
shit kuliko hata huko kwa mshahara huko.
Cause hata sasa club naingia Casablanca.
Florida hapo.
Huko Florida, kuna ingine ilikuwa inaitwaje pale Moi Avenue. Kuna Prezo alifanya ngoma hapo. Hii ya My City My Town. Bella Vista.
Ah, ni anaitwa aje? Cannibal. Cannibal.
Bella Vista. Hiyo time ndo ilikuwa inafunguliwa.
Bella Vista. Mhm.
Napatana na Eric Omondi hapo. Ndo sasa ameingia Churchill, so anakuja hizo ma event.
Eh, eh,
Tukapatana na hiyo club alikuwa na show huko.
eh, shit, man, sijaishi coast.
So I think pia till date kuna life si ngumu kama Nairobi.
Singu mtaani Nairobi. Ah, coast nimeenda tu kama wiki, nikatulia tulia kama mtu wa bara, nikajitoa.
Yeah. Yeah, mi nilikuwa nisha blend sasa, hata Kiswahili ilikuwa ishabadilika msee.
Baadaye kuna mzee wa
Maliza miaka 2, 3, 4, I think nilikuwa nasoma 4 na nikatoka nikarudi tena, but the second time nilirudi pia sikuwa job.
miaka. Mhm.
Second time nilirudi sikukaa sana. Hiyo time I tried to look for a job different from whatever nilikuwa nimesomea.
Mhm.
Maana nilikuwa nafanya si kufutwa.
Na no uliacha.
Actually ilikuwa tu holiday, na juu ilikuwa shule ya wazungu alikuwa anatulipa hadi holiday. Unajua, unlike many private schools in Kenya, holiday most they don't pay, but hao walikuwa wanatulipa.
Aya. Ikiwa ni holiday mnalipwa. Eh.
Alafu alikuwa ananipenda sana na boy fulani tulikuwa nafanya naye hapo pia, alikuwa anaitwa George.
Mhm.
Tulikuwa naye kole, so mimi nilikuwa na coach vijana sana futa. So wakikam every holiday kuna tournament. Alafu mzee mzima Jose Mourinho anachukua tunachukua ligi bana, tunachukua cup.
Mhm. Wewe ndio ref hapo. Shit.
So wananiita kwa hoteli.
Mhm.
Sasa ni wadosi siwezi kata sana, lakini sasa ilikuwa the guy alikuwa anaitwa Roy, wife yake alikuwa anaitwa Georgina, alafu alikuwa na dem rembo. Alafu alikuwa huyu dem alikuwa mrafu pia, alikuwa anatembea na Wagiriama huko juu, anasema picha.
Mhm. Hiyo ungepita naye mama yangu sema hii ni pizza. I'm gone.
No, hiyo time ilikuwa I was young, very young I think.
Mhm.
Cause nilimaliza college, niliingia college nikiwa 17.
Eh.
Cause niliingia bila ID and everything, so ilikuwa 21, 22 hapo.
Oh, shit.
Yeah. 22, 23, 21, 22 hapo. Sema 22.
So kwa hii report kazi after holiday.
So nimefanya whole year, then hiyo holiday ya December, mi ni nani? Nikalipwa jo nikiwa Ocha, sijui nilikuwa Ocha ama nilikuwa Mombasa Road, piga ma transit huko, nasema sio. January opening wananipigia Alex kukaa, naambia sikuji.
Oh, yeah, hiyo.
Kwani nilikuwa nirudi? Sirudi?
Yeah.
So when they came back waliuliza jo, cause walijua there's a problem. New mother kwanza alikuwa ametusimamia, hatukuwa tunapelekana vizuri cause alikuwa msee wa hospitality, alikuwa amesimamia hoteli, hii ni shule.
Mm. Mhm, mhm.
So kuna design alikuwa anatubeba na wana aizi.
Oh, so mwezi haiwezi run the same. Mm.
Mi najaribu kumwambia ama cause mi na huyu boy ndo tulikuwa tumetoka college, the rest of the teachers walikuwa tu ni kama hana training. So si tumecome fresh from college, tumeleta hiyo training knowledge yote, trying to implement whatever umesoma, the things, doing things the way they are supposed to be done.
Eh, eh, eh. Mhm, mhm.
But again, now mother ana oppose, so kwa feel alafu sasa anakuja na hiyo authority. Unajua, no means to disrespect to women leadership, but that was the first woman nifanya job na yeye before nikuje county nifanya mwingine.
So mimi ndo ni Mhm.
So niko na experience ya kufanya kazi na wanawake. The moment unajaribu kumkosoa ama kumwonyesha inafaa kuwa hivi, they feel unawa disrespect juu
Ajui ni madem.
yeah, ni madem ama ni mwanamke, so they tend to use a lot of force on minor things.
Ah. So hapa hata mje kusema ah, hapa iendangi hivi lakini hivi.
Hii na respectfully hii inafaa kufanya hivi. Behind the doors anasema "Hey, Alex is rude."
Ah,
Actually alisema hivyo na nikaambiwa. So like
tukajua tu hapa hata tukifunga sirudi.
yeah. So nikamwambia jo, so these guys, Roy, Georgina, when they came back, cause they walikuwa na frequent sana Kenya, akauliza ni nini ilifanya ilituma Alex aende, kuna kitu, but sasa unajua tu cover ups.
Ah, shit. Mm. Yeah, lakini huyo mwingine alibaki tu.
Huko mwingine alibaki, but mwishowe akakuja kuchukuliwa na gava, yeye anasukuma teaching deadly.
Aha. Ah, haya, sasa ningega hapa
Yeah, ya gava sasa sijui kuliendaje, shule ilikuja kuwa bigi.
yeah. But then thank you too, bro. Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. Mwalimu mama yangu.
Yeah.
Vile mimi kwa chukia walimu, siko hata na mwalimu favorite.
So
Hiyo walimu hizi ni gani?
mimi nilikuwa favorite yao.
Kwanza I think juu ya tukipata shule zote tulikuwa tunapata wale wazee. Napata mmoja amefunza ni kuzo yangu. Ah, niambie jina ya kuzo yangu. Niko like kuzo yangu na ni mbigi, mimi nimegrow kama shamba chu. But ah, rada ni wazee hao.
Hizo zinakwanga form za ushago sana, but ukienda town hakuna hiyo juu.
Eh. Mhm. Kuna mamodi sawa wayang nini.
Hata nikumbuka primary huko ushago, mwalimu anakwambia alifundisha kazini yako mkubwa mwenye alimaliza shule ukiingia.
Abuche.
Niko standard one, kazini yangu sahii ako high school, naanza kuambiwa tu stori zake.
Cheki sasa. Na huyu alimfunza.
Huyu alimfunza na alikuwa mang'aa kama wewe na hakupita.
Ai. Wewe utaenda kama nani tu. Mhm.
So form za ushago zinafanya ama mamako.
Wewe nini?
Unajua alikuwa anasoma na mamako.
Hebu niambia kama ati alifunza mzazi.
Unajua alikuwa no, walisoma na yeye.
Au kusoma na yeye. Oh.
Hiyo tumetulia tu hivyo daru.
Eh.
Mzee, na mama ako wapi siku hizi? Anafanya nini? Unajua tulisoma na yeye. So ile ni ile mmepewa kazi, dari imenyamaza, kila mtu ako hapo anang'ana na hizo assignment.
Eh, nasikia nakuuliza swali zingine.
Sasa yeye ako pale na wewe unajua umekaa mbele. Moli.
Eh, mama kwa ya unashindwa hizi ya hii.
Mama ako wapi? Anafanya kazi gani? Unajua tulisoma na yeye.
Ah.
Hawana hiyo privacy ya cause now asking me msee anafanya kazi gani? Hiyo ni, yeah, it's not bad, but ask me in private.
Mm, mm. Na as a kid hufai kuniuliza hizo vitu. Ama in private ama hata namba ya simu, nipe namba ya mama.
Nacheki. Yeah, but the funny thing, after nimemaliza college nilikuja kusomesha nao walimu walikuwa wanafunza. Sasa ile like tuition, cause najua if you are good in something ama ulipita vizuri, alafu watu wanajua wewe ni mwalimu, inaweza kuwa na si kijana fulani anafanya teaching ama amemaliza na alikuwa good.
Mhm. Na alikuwa mzuri kwa hizi subject ni nini eh?
So unakuita, so unapata staff room, uko na mwalimu wako hesabu, mmekaa hapo na yeye. Alafu anaanza ni boy boy sasa, anaambia lakini alikuwa anapiga.
Ule mwenye alikuwa
Ambia wacha ba. Man, kuna vita. Alafu naenda kukata na yeye. The funny thing.
yeah, but hiyo ni funny sana. Imagine mzae alikuwa anatubamba 4 years.
But I think enyewe mkifanya kazi tu pamoja mna forming tu bond ingine fulani, cause at that point niko ushago nikifundisha before nikuje kwenda coast, cause nimaliza college, then hiyo period nikingoja graduation niko ushago, ndo sasa nilikuwa napata hizi ma tuition. Walimu kwanza walikuwa wanauliza madhi alikuwa anafanya nini, alikuwa anafundisha shule moja na yeye. Kuna huyu mwalimu wangu hesabu alikuwa, actually wote walikuwa shule moja, but sasa wamekuwa transferred.
Mhm.
So hiyo hesabu tuko staff room na yeye, na by then alikuwa pia yeye fresh from college akisomesha, because I think alikuwa tu wanaitwa PTA.
PTA teachers.
So hiyo time mi kumaliza high school, kumaliza college, nampata bado.
Bado hapo hapo.
So tuna vibe na yeye, tunaenda kukata na yeye and teacher hapo na unaenjoy sana hiyo company msee, story jo.
Ai ai. Where is it?
Walimu waga story. Sasa kazini yangu ndo alikuwa anamaliza.
Aha.
Kazini yangu mali anafunza kwa staff room mzima is like yeye ndo male peke yake. The only other male ni Teacher na ako na ofisi yake. So unapatanga staff room ni yeye peke yake na hao wanawake sasa.
Hao walimu wengine wote ni female. Eh. Shit.
So kiti yake iko pale kwa mlango towards the exit, hao wengine sasa wako huko. So mwalimu wa ndio uniitie fulani, kijana anaitwa hapo, anakuja. Unajua umeitwa kwa games ukicheza, unakuja tu hapo, hata shati hujafunga vizuri. Anakwambia nimelala nikionyesha kifua, nataka kunionyesha kifua. So imagine mwalimu wa mwanamke akiambia kijana hivyo.
Shit.
Sasa ukiweka na vernacular sasa ina sound so funny. Nimelala nikionyeshwa kifua.
Kifua unataka kuonyesha nini?
So nataka kunionyesha nini? Kuja hapa.
Hey,
Nini nini? It's funny. So yeye alikuwa ananipigia hizo story za
navaliwa hapo. Hiyo chuo mademu chuko na mademu watupu mama yangu.
ni wamama.
Wa mama. Na
People like wako age mates wa madhako juu wako na watoto even wakubwa kushinda. So ni kama like your mother.
By the way, baada ya mamodo walikuwa ni nini?
Alikuwa ananipigia story tunaisha.
Sasa.
Yeah, but mi niliona hiyo thing. It's not my calling, it's not my thing.
Ukaamua kujitoa mapema mapema.
Despite nilifanya fiti,
Ulipiga tu mwaka moja tu.
I think nilipiga mwaka moja.
Ah, hiyo.
Na nikaondokea.
Ticha ticha.
I think most of the wasee nilifanya nao, majority bado waliingia tu, walienda kufanya madegree nini nini,
Ajua una advance masomo kidogo hapo.
wali advance masomo, wanaendelea wanang'ang'ana.
Ajua.
And since nilitoka Facebook sasa sina hata connection.
Facebook ubo, Facebook ni watu wazee.
Facebook go.
Sijui hata sijaifungua. Na iko but hata niende ni scroll scroll. Ah, sijawahi.
Sasa mi yangu kaa nilifungua sijui 20 what 20 tambo mpaka sasa siwezi kwa hiyo email address ni ya Yahoo. Nafikiri sasa kwa kumbuka password namba nilikuwa nimeregister recovery,
Hawezi kumbuka hapana. Na hata hujaifungua tena since hiyo moja.
sijafungua tena, ni ile tu forgot password wanatumia ni, but even sim card yenye nilikuwa nimeregister hiyo recovery whatever, in case imesahau ilipotea kitambo.
Shit. Ah, una hata.
So nikaisare pia nao juu pseudo accounts ni mingi, utoto ni mingi hapo.
Ah, anything. FB jainipa. Anyway, anything else? Leo tumepiga. Sasa bado iko 1 hour 12 minutes 53 seconds.
Yeah, hiyo ni fiti, tunaweza kafungia hapo.
Tukafungia hapo. So you guys like, subscribe and comment hapa ni Eastside. See you on the next one.